Hakika vijana tunapitia mambo mengi sana katika kutafuta maisha. Ni wimbi kubwa sana la vijana hupitia mambo mengi ya ajabu na ya kustaajabisha. Japokuwa kuna baadhi ya vijana wachache wanaopitia maisha ya raha kwenye utafutaji wao. Hiki ni kisa ambacho kilinitokea miaka 5 iliyopita, kipindi ambacho ndio naingia kwa mara ya kwanza jijini Dar es Salaam, wakati nilipomaliza shule kidato cha 4 kijijini kwetu Ninga mkoani Njombe. Kisa hiki naamini kitakuwa funzo kwa vijana wenzangu na watu wengine wenye tamaa ya maisha kama niliyokuwa nayo mimi. Naamini kila kijana huwa anatamani kuwa na mafanikio ya haraka kwenye maisha yake, lakini wahenga wanakuambia haraka haraka haina baraka na polepole ndio mwendo. Lakini mimi sikuwa nayaamini hayo maneno ya wahenga, na nikawa natamani sana kuwa na maisha mazuri na mafanikio ya haraka. Nakumbuka nilikuwa nimefikia geto kwa rafiki yangu ambaye tuliwahi kuishi wote huko kijijini, lakini yeye aliwahi kuja mjini baada ya kuacha shule tukiwa kidato cha pili. Alikuwa akifahamika kwa jina la Festo na alikuwa akifanya biashara za kuuza maji ya kunywa kwenye vituo vya daladala sambamba na barabarani. Siku hiyo Festo aliwahi kuamka kwenda kwenye shughuli zake kama ilivyokuwa kawaida. Nakumbuka mimi nilichelewa kuamka kwa sababu ya kuchelewa kulala usiku uliopita, na hiyo yote ni kutokana na godoro kuwa na kunguni wa hatari ambao walinifanya nishindwe kulala kwa kuning'ata kila mara. Wakati mimi usiku mzima nikihangaika na kunguni, mwenzangu alikuwa hana habari tena, alikuwa amelala anakoroma kabisa, kuashiria ile hali yeye kwake ilikuwa kawaida na kama sio kuwazoea. Hapo ndipo nikakumbuka ule usemi wa kwamba mazoea yana tabu na lake mtu halimtapishi. Usiku ule nakumbuka ulikuwa wa shida sana kutokana na kwamba siku hiyo nilihisi wale kunguni walikuwa wameniamulia mimi tu, maana siku zote walikuwepo lakini hawakuwa wanang'ata kama walivyokuwa wananing'ata usiku ule. Ilinibidi nikae kitako na kuanza kazi ya kuua mmoja baada ya mwingine, na sikuweza kuwamaliza wote. Hata huo usingizi uliponikamata sikuwa najua, nilijikuta tu nimeshalala na kushtuka ni asubuhi ya saa 4 na Festo hayupo, alikuwa ameshaondoka kwenda kwenye shughuli zake. Nilijinyanyua toka kwenye lile godoro ambalo tulikuwa tumelitandika sakafuni kwenye chumba kidogo cha uani, kisha nikachungulia dirishani na kukutana na mwanga mkali wa jua. Unaweza ukasema ni mchana wa saa 7, kumbe ilikuwa ni asubuhi tu. Nilitoka nje na kuchukua maji, kisha nikanawa uso wangu na kujisachi mfukoni na kujikuta nina shilingi 300. Ndipo niliporudi na kutafuta sendo zangu, kisha nikazitinga mguuni na kutoka nje. Sikutaka kupoteza muda. Nilichukua kufuri moja dogo, kisha nikafunga mlango na funguo nikaiweka chini ya tambala moja la deki. Kisha nikaanza kuzihesabu hatua zangu kuelekea mtaani kutafuta angalau vipande vya miogo. Ilikuwa ni kunawa tu uso, hakuna masuala ya kupiga mswaki, maana hata huo mswaki sikuwa nao na sikuona faida ya kuwa na mswaki, maana kwangu ilikuwa ni shida tu. Nilifika hadi mtaa wa pili ambako mbele kidogo alikuwepo mama mmoja aliyekuwa akifahamika kama Mama Kadidi, mama ambaye alikuwa maarufu kwa kukaanga miogo mitamu kwenye ule mtaa. Nilianza kupiga hatua ndogo ndogo kusogea kwa Mama Kadidi aliyekuwa amezungukwa na baadhi ya wateja waliokuwa wameshika mabakuli na wengine wakiwa mikono mitupu wakisubiria miogo iliyokuwa bado ipo jikoni. Sijui nitapata hiyo miogo yenyewe ama ndio foleni. Nilibaki nikijisemea huku nikiendelea kusogea taratibu. Lakini hata kabla sijafika kwa Mama Kadidi, Mara nikaona mvulana mmoja aliyekuwa kitumbo wazi akinipita kwa kasi toka kwenye kichochoro kimoja kilichokuwa upande wangu wa kulia na kwenda nyuma nilikokuwa nimetokea mimi. Yule kijana hakutaka hata kugeuka nyuma, maana alionekana kama anakimbizwa, lakini kwa muda ule sikuweza kuona mtu yeyote aliyekuwa anamkimbiza. Ilinibidi nimshangae na kubaki nikitazama kila kona, lakini sikuweza kuona chochote cha zaidi. Yule mvulana alikuwa akiishia zake na kutokomea mitaa ya mbele huko. Niliachana na yule mvulana kisha nikaendelea na safari yangu ya kuelekea kwa Mama Kadidi kwenda kununua mihogo ili kusudi nipate kifungua kinywa. Ile navuka na kubakisha kama hatua tatu ili nifike alipokuwa anakaangia mihogo Mama Kadidi, mara nikasikia sauti za watu wakiita ule wimbo wa taifa. Nikisema wimbo wa taifa ambao kila mmoja anaujua, nadhani utakuwa unaujua ndugu yangu. Na kama haufahamu, ni zile kelele za kuitiwa mwizi, ndio huku mtaani sisi tunaziita ni wimbo wa taifa. Basi nilipoanza kuzisikia zile kelele, mara ndipo nilipoweza kuona watu wengi wakijitokeza huku wakiwa wamebeba kila aina ya silaha za kijadi. Wengine walikuwa wamebeba mapanga, mashoka, sime, nondo, mishale, marungu na wengine walikuwa wamebeba vipande vya mawe. Walipofika kwenye ile njia panda, kwanza wakasimama na wengine wakatawanyika kuja kwa Mama Kadidi, na wengine wakawa wamesimama pale pale, na wengine wakiwa wanaelekea kule nilikokuwa nimetokea mimi. Ameelekea kule jamani, alisikika Mama Kadidi akiwaeleza wale wananchi wenye hasira kali. Pale pale watu wote wakaanza kukimbia kuelekea kule walikoelekezwa na Mama Kadidi, huku wakiendelea kuita kelele za mwizi na silaha zao mikononi. Sikuwajali sana kwa sababu yalikuwa hayanihusu. Nilichokifanya mimi ni kufanya mambo yangu yaliyokuwa yananihusu, ambayo ni kuagiza miogo ili nile basi. Niliagiza miogo yangu mitatu huku nikimtaka niwekee pilipili nyingi za kutosha kama chakula cha Bwana Felix Mwenda kutoka kule Ninga. Huyu bwana huwa anakula sana pilipili. Ukiangalia sahani yake ya chakula na pilipili anazokula ni nyingi kuliko chakula chenyewe. Mama Kadidi bila hiana akaniwekea miogo minne, yani mitatu nilionunua na mmoja wa nyongeza. Na hiyo yote ni kwa sababu mimi nilikuwa ni mteja wake wa kila siku, licha ya kuwa nilikuwa nina wiki moja tu tangu nifike Dar, lakini huyu mama alikuwa ameshanikalili kila siku asubuhi lazima niende kula miogo pale kwake. Alinikabidhi sahani yangu ya miogo, kisha mwanaume nikaenda kukaa kwenye benchi lililokuwa limegongelewa kwenye mti mmoja mkubwa uliokuwa unapatikana mahala pale. Kisha nikanawa na kuanza kujilia taratibu, huku nikiwa nawaza ni wapi nitaenda siku hiyo kutafuta kazi. Nilikula kwa muda mpaka pale nilipomaliza kula, ndipo nikachukua kombe kubwa na kwenda kumimina maji yaliyokuwa yamejaa kwenye dumu moja la lita 20, kisha nikajitundika mwilini ili kushindilia ile shibe ya miogo na kubeua kidogo. Baada ya hapo nikakirudisha kile kikombe na kumshukuru Mama Kadidi, kisha huyo nikaanza sasa kuingia mtaani kwenda kutafuta ajira angalau hata ya siku, ili mradi nipate pesa ya kula na ya kuamka nayo kesho asubuhi. Kiukweli kwa mchana nilikuwa nikipitisha bila kula chochote, na kama siku hiyo nitakosa hata kibarua ndio nitalala njaa, au itokee bahati Festo biashara zake ziende sawa, ndipo tutanunua sahani moja ya wali na kugawana na maisha yataendelea hivyo. Lakini mambo yake yakienda vibaya ndio tunaishia kula mihogo tena mmoja mmoja na kunywa maji na ndoto nyingi za kutisha, na usiku unakuwa umeisha. Niliendelea kuzunguka zunguka mtaani, lakini kwa siku hiyo nilifanikiwa kupata kibarua cha kushusha kreti za soda kwenye gari na kuingiza kwenye duka kubwa la jumla. Nilianza kufanya ile kazi majira ya saa 5 asubuhi hadi ilipofika saa 9 alasiri ndipo tulipomaliza na kupewa ujira wetu.
Nakumbuka siku hiyo ndio siku ambayo nilifanikiwa kupata pesa nyingi kidogo tangu nifike Dar. Nilifanikiwa kupata kiasi cha shilingi 15,000 na nikajiona sasa na mimi mtu na kubaki nikijisemea maisha si ndio haya sasa. Kwanza nilipomaliza tu, hata kabla ya yote, nikaingia kwa mama ntilie mmoja, kisha nikamwambia niwekee chakula. Lakini yule mama alinijibu ya kwamba chakula amemaliza ila amebakiwa na ukoko tu. Umebaki ukoko tu kaka yangu, labda kama nikupe kwa shilingi 1000. Haina shida, kwa maana nina njaa hatari, nilimjibu huku nikiwa nakaa kwenye kiti na kumimina maji kwenye glasi kisha nikapoza koo. Yule mama ntilie alianza kukwangua ule ukoko kisha akaniwekea kwenye sufuria la maharage na kunichanganyia na mchuzi wa nyama uliokuwa umebakia na kuniletea na sufuria lake kama lilivyo. Karibu kaka yangu. Asante sana dada yangu. Hivi hapa naweza nikapata soda? Nilimuuliza huku nikiwa nanawa mikono yangu na yeye akiwa ananimwagilizia maji. Lete hela nikakuchukulia hapo nje. Sawa. Huku nikikung'uta mikono yangu kisha nikaingiza mkono wangu kwenye mfuko wa suruali na kumpatia noti moja ya shilingi 5,000. Soda gani? Aliniuliza. Pepsi, nilimjibu huku nikiwa najiandaa kukata tonge moja takatifu na yeye akiwa anatoka zake nje. Nilianza kula kwa kufurahia ule ukoko, na unaambiwa tangu nije Dar ndio siku ambayo mimi binafsi niliona nimekula chakula kizuri na kilichonifurahisha. Kiukweli nilikula mpaka mwenyewe nikawa najichekea tu peke yangu kama mwenda wazimu fulani. Yule dada alikawia sana kurudi mpaka nikaanza kupatwa na wasiwasi, lakini alifanikiwa kurudi huku akiwa ana soda mkononi na chenji. Chukua kabisa pesa yako, nilimweleza huku nikiwa nachukua soda kisha nikaifungua kwa meno na kukata funda moja kubwa mpaka yule dada akabaki akinishangaa. Nilikula mpaka nilipohisi kushiba, ndipo nilipomwambia yule dada nipatie mfuko ili kusudi nibebe ule ukoko uliobakia kusudi niondoke nao kwenda kula usiku na mwenzangu Bwana Festo. Kweli yule dada alinipatia mfuko na mimi nikauweka ule ukoko, kisha nikanawa vizuri na kuanza safari ya kuingia mtaani kurudi kule ninapoishi na mwenzangu. Lakini wakati nikiwa njiani niliona jamaa mmoja akibandika matangazo kwenye nguzo za umeme, kisha watu wakaonekana kusogea na kuanza kusoma. Ndipo na mimi nikajikuta nikivutika kwenda kusoma ili niweze kujua ni kitu gani kilichokuwa kimeandikwa kwenye yale mabango. Nilijisogeza taratibu kisha nikayatupia macho kwenye nguzo na kuanza kusoma lile bango lililokuwa limeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na likiwa linatangaza nafasi za kazi. Nilisoma kwa umakini na nilijikuta nikishtuka baada ya kuona kiwango cha mshahara wa mtu atakayefanikiwa kuajiriwa. Ilikuwa imeandikwa kama 300,000 kwa mwezi kwa atakayefanikiwa kuajiriwa. Ndipo na mimi nilipojikuta nikiingiwa na tamaa za kutaka kwenda kuomba hiyo nafasi ya kazi. Na kwa kuwa walikuwa wakihitaji wafanyakazi wa kiume 20, basi na mimi nilijipa moyo ya kwamba nitafanikiwa kupata kwa sababu nilikuwa na angalau kielimu cha kidato cha 4. Mwanaume hata kukumbuka ya kwamba nina mfuko mkononi uliokuwa umejaa ukoko wala sikuwa nakumbuka. Huyo nikaanza kuwafuata wavulana wengine watatu waliokuwa mbele yangu wakienda kwenye hilo eneo, maana niliwasikia wakijisemea wenyewe na kwamba bado jamaa walikuwa wakiendelea kufanya usahili na lilikuwa limebakia lisali moja tu wafunge usahili. Kiukweli moyoni nilikuwa na shauku ya kuwahi kufika, ila sasa ilinibidi nitembee nyuma nyuma, na tena sikuwa mbali na wao kwa sababu wao ndio waliokuwa wanapajua na mimi nilikuwa nikienda kwa kuwafata wao. Hatimaye tukafanikiwa kufika kwenye kiwanda kimoja cha utengenezaji makaratasi, na pale mlangoni tukakaguliwa na kuingia ndani, lakini mimi mlinzi alinitaka kuuacha ule mfuko wangu akidai ya kwamba nikitoka nitaupitia na kuondoka nao. Sikutaka kuleta ubishi, nilifanya kama alivyonitaka yule mlinzi, kisha nikaanza kuwafata wenzangu wengi waliokuwa wametangulia mbele yangu. Hakika ndugu msikilizaji, vijana walikuwa wako wengi sana. Ndio siku hiyo nilipokuja kugundua ya kwamba vijana wengi kwenye hii nchi hawana ajira na wana uhitaji wa kazi, maana si kwa wingi ule. Tulifika sehemu tukaanza kukaguliwa na Watanzania wenzetu waliokuwa wako kwenye haya mageti ya mwanzoni. Na tulipofika kwenye geti la ndani zaidi tukakutana na Mtanzania mmoja akiwa amesimama na mzungu mmoja, huku mkononi akiwa na kifaa fulani ambacho alikuwa akitumulika, na kila mmoja usoni alikuwa akimulikwa, na akimaliza anapita kwenda ndani zaidi. Lakini mahala pale ama baada ya kumulikwa na kile kifaa, yule mzungu alikuwa akionesha watu waelekee aidha kushoto ama kulia, na wengi nilikuwa naona wanaelekezwa kwenda kushoto baada ya kumulikwa na kile kifaa. Wachache sana niliona wakielekezwa kwenda upande wa kulia, na sikujua kwa nini alikuwa akifanya vile na kwa nini wale wengine walikuwa wakielekezwa kwenda kushoto na wachache walikuwa wakielekezwa kwenda kulia. Nilitulia na kusubiria zamu yangu ifike ili nijue na mimi nitakwenda wapi, kushoto ama kulia. Ikafika zamu yangu na nikasimama mbele ya yule mzungu, na hata kabla hajamulika akanitazama kwa muda usoni, kisha akashusha macho yake mpaka chini na kumtazama yule Mtanzania aliyekuwa amesimama pembeni yake, kisha akatikisa kichwa kuashiria kwamba ndiye mtu waliyekuwa wakimuhitaji sana. Niliona yule Mtanzania akitabasamu na kunitazama mimi, na ndipo pale pale yule mzungu aliponimulika na kile kifaa chake, kisha akanitaka nielekee kulia kule walikokuwa wanaelekezwa watu wachache. Nilianza kupiga hatua ndogo ndogo kwenda kule nilipotakiwa kuelekea, lakini hata kabla sijafika mbali nikafanikiwa kuwaona wenzangu waliokuwa wamekwisha nitangulia wakiwa wamesimama kwenye mstari wakisubiria kuingia kwenye mlango mmoja uliokuwa mbele yetu. Walionekana wazungu kama sita wakiwa wamesimama kila upande, na kila upande walikuwa wamesimama wazungu watatu, na wote walikuwa wamekamata makaratasi na peni, na muda wote walikuwa wakiandika andika huku wakitutazama kwa umakini. Alikuwa akipita mzungu mmoja kwa kila mtu na kuandika kwenye karatasi yake, na yote hiyo baada ya kutuuliza majina yetu. Kwa bahati nzuri alikuwa akituuliza kwa Kiswahili, licha ya rafudhi yake ilikuwa mbaya, lakini alieleweka ni kitu gani alichokuwa anakizungumza. Nilimtajia jina langu na akaandika kwenye karatasi yake, kisha akaenda kwa yule mzungu wa mwisho na kumnongoneza kitu, na pale pale yule mzungu aliyonongonezwa akaonekana kuondoka kwenda kule tulikokuwa tunaingilia. It is enough, akiwa na maana inatosha, alisikika yule mzungu akizungumza huku akienda kwa yule mzungu aliyekuwa akiwamulika watu usoni. Mnatakiwa kwenda ndani kupitia huo mlango, alisikika yule mzungu aliyekuwa akiweza Kiswahili akituelekeza, na ndipo mmoja mmoja tukaanza kufata ule mlango. Kila mtu kichwani mwake alijua ya kwamba tulikuwa tumeshapata kazi na sisi tulikuwa tumechaguliwa kwenda kwenye kitengo kingine tofauti na wale wenzetu waliokuwa wamekwenda upande ule mwingine. Kichwani nilikuwa nikifurahia sana ya kwamba sasa maisha yale ya dhiki yanakwenda kuisha na ninakwenda kuwa na maisha mazuri tena, ukizingatia nitakuwa nalipwa mshahara wa 300,000 kwa mwezi. Basi nikawa nimeshaanza kukupigia na mahesabu mshahara wangu wa kwanza nitaufanyia nini. Da, kumbe tulikuwa tunakwenda kujimaliza maisha yetu bila kujua. Na laiti kila mmoja wetu angejua tunakwenda kufanyiwa unyama, basi asingekubali kuingia kwenye ule mlango. Hakika ulikuwa ni unyama ambao sitokuja kuusahau kwenye maisha yangu, na mpaka leo umenifanya niwachukie hawa watu weupe wa kuitwa wazungu.
Taratibu na mmoja mmoja tulianza kuingia kwenye ule mlango, huku tukiwa hatujui tunakwenda kupewa kazi gani, ila vichwani tulikuwa tunajua sasa kazi tumepata na humo ndani tunakwenda kupewa kitengo chetu ili kazi ianze mara moja. Waliingia wote na mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho, lakini na mimi nilipofanikiwa kuingia kwenye ule mlango, kwanza nikajikuta na kutana na giza moja zito ambalo sikuweza kujua nimeingia kwenye chumba cha namna gani kutokana na lile giza. Mara nikaanza kusikia kama wenzangu wakigugumia kwa maumivu, na kwa mbali nikawa nasikia kama mijeredi ikitua kwenye ngozi ama miili ya binadamu. Wakati najaribu kutafakari, ndipo na mimi nilipohisi mjeredi ukitua mgongoni mwangu na kunifanya nijikunje kuushika mgongo wangu, lakini nilishindwa kuufikia na kunifanya nibaki nikiumia kwa maumivu hatari kabisa. Hata kabla sijakaa sawa, nikasikia mwingine ukitua mbavuni, na cha ajabu zaidi ama cha hatari ni kwamba aliyekuwa akinipiga nilikuwa simuoni kwa sababu ya lile giza nene. Utulivu ukapita na hata zile kelele za wenzangu zikawa hazisikiki, na ndipo taa zikawashwa na mwanga mmoja mkali ulitumulika, na kwa kweli hatukuweza kuamini baada ya kukutana na watu waliokuwa wamevaa vinyago kuficha sura zao, tena wakiwa wametuzunguka huku wamekamata mijeredi mikononi mwao. Nilianza sasa kuhisi kama kifo kinaninyemelea, maana nilikuwa niko katikati ya hatari. Mbele yetu kuwaona watu kama wale, walikuwa ni wazungu, lakini wale wazungu wenye miili mikubwa, utasema wale jamaa wanaocheza mieleka kule nchini Marekani. Walikuwa wengi sana na walikuwa hawaonekani sura zao. Ukisema ulinganishe na sisi tuliokuwa tuko kama 15 hivi, bado tulikuwa hatufikii idadi yao. Na nilipotazama kwa umakini nilikuja kugundua ya kwamba tulikuwa kwenye chumba kimoja kirefu sana na chenye umbo la mstatili, na mbele kabisa niliweza kuona kama kuna mwanga wa jua ukiwa unaingia ndani. Zile taa zilipunguzwa mwanga na kutakiwa kusimama huku tukiwa kwenye mstari mmoja, yani tukiwa tunatembea mmoja kwa mbele na mwingine akifata nyuma, na ole wako utoke nje ya mstari. Tulitembea huku tukiendelea kutandikwa mijeredi kwenye migongo bila hata ya sababu, lakini kila tulipokuwa tunapiga kelele zilikuwa haziendi popote, na wale jamaa ndio kwanza walikuwa wakitucheka na kuendelea kutushindilia ile mijeredi. Tulipopiga hatua kama 7 hivi, tukatakiwa kusimama na kuingia kwenye chumba kimoja kilichokuwa chembamba, lakini hata kabla ya kuingia kwenye kile chumba tulitakiwa wote kuvua nguo zetu. Sasa hapo ndipo wengi walipochapwa mijeredi mpaka wakawa wanachanika miili yao, na kuna wenzetu wawili waliuawa pale pale baada ya kukataa kuvua nguo. Walipigwa mijeledi na kuvuliwa zile nguo zao kwa lazima, na walichomekwa vyuma vya moto kwenye sehemu zao za kutolea haja kubwa, kisha wakapasuliwa vichwa vyao kwa nyundo kubwa za kupasulia miamba. Kwanza kila mmoja wetu alipoweza kuona yale mauaji, hatukuwa na budi tena ya kukataa kuvua nguo, maana kama na sisi tungekataa kufanya vile, basi tungeuawa kama walivyouawa wenzetu. Ilifika zamu yangu na mimi nikavua bila hata ya kuleta fujo, kisha nikaingia kwenye kile chumba, na nilipoingia tu mlango ulifungwa na kujikuta nikiwa peke yangu. Na shangaa, kile chumba kilianza kuwaka taa nyekundu kisha za bluu, na zilipokuja kuwaka taa za kijani nikaanza kusikia muungurumo kama mashine inajizungusha hivi, na baadaye nikaanza kuona kama kuna vitu vyeusi mithili ya mabomba vikinigeukia mimi. Niliogopa sana, lakini sikuwa na jinsi, maana kile chumba kilikuwa kidogo sana na kilikuwa kimefungwa kila upande na kufanya hata sehemu ya kutokea nikose. Mara Nikaanza kuona na mwagiwa vitu kama maji vilivyonifanya nihisi baridi, na baada ya muda kile chumba kilifunguliwa kwa mlango wa mbele, na ile unafunguka tu nikapokelewa na mzungu mmoja akiwa ameshika baadhi ya nguo kama magauni yenye rangi nyeupe. Alinirushia lile gauni na kunitaka nivae. Nilipovaa niliweza kuwaona wenzangu walionitangulia wakisimama mstari mmoja mbele ya masanduku ambayo yalikuwa yana rangi nyeupe na yalikuwa kama majeneza hivi. Lakini hata kabla hatujaambiwa kuingia kwenye yale masanduku, kila mmoja akaanza kuchomwa kitu mkononi, tena kwenye mkono wa kulia, kisha anaambiwa aingie kwenye lile sanduku na kulala chali. Basi na mimi zamu yangu ikafika, kisha nikachomwa mkononi na kuambiwa niingie ndani ya lile sanduku lililokuwa mbele yangu. Basi ndugu msikilizaji, nilijikuta naingia kwenye lile sanduku, kisha likafunikwa juu na kukutana na taa zilizonimulika kwenye macho yangu, na tangu pale nilijikuta napitiwa na usingizi mzito ambao hata sikuweza kutambua ulikuwa umetokea wapi. Mpenzi msikilizaji, baada ya kulala ule usingizi mzito, hata sikumbuki nililala kwa muda wa siku ngapi, lakini nilikuja kupatwa na akili ama fahamu nikiwa kwenye msitu mnene ambao hata sikuweza kujua ulikuwa ni msitu gani na upo sehemu gani. Ulikuwa ni usiku wa manane na nilikuwa niko peke yangu kwenye ule msitu, huku nikiwa kwenye lile gauni jeupe nililopewa na wale wazungu kule kwenye kile kiwanda ambacho mimi niliamini nimekwenda kupata ajira, lakini ikawa sivyo kama nilivyofikiria. Wakati najaribu kusimama huku nikialazimisha macho yangu yaweze kuona ndani ya lile giza, mara nikasikia kama nyuma yangu kuna vijiti vikavu vikivunjika kuashiria kama kuna kitu ama mtu ananinyemelea. Nilishtuka sana, lakini hata kabla sijatazama kwa umakini, mara nikasikia kelele za mtu, huku nikisikia kama kitu kikubwa kikinipitia kwa kasi, na huku yule mtu aliyekuwa akipiga kelele akiwa anapiga kelele kuelekea juu ya miti. Niliogopa sana huku nikitetemeka na kubaki kushangaa, lakini hata kabla sijatulia nikahisi kuna mtu ananishika mkono na kuniziba mdomo. Wewe ni nani? Niliuliza kwa hamaki huku nikiwa na uoga moyoni. Shh, mimi mwenzako kaka, ilisikika sauti moja ya kiume ikininong'oneza. Mwenzangu? Ndiyo, tulikuwa wote kwenye hii mission. Kwani hapa tupo wapi? Hata mimi sijui, ila tuko kwenye matatizo makubwa, maana kuna nyoka wakubwa wanatuwinda usiku huu. Jamaa aliongea huku akiwa amenishika shingoni na kunitaka nitulie. Wakati tumetulia kwenye ule mti mkubwa, ndipo tulipoweza kuona kama kivuli kikitupita nyuma yetu, na nilipotazama kwa umakini nikaja kugundua alikuwa ni nyoka mkubwa ambaye sikuwahi kumuona kabla. Yule nyoka alipita huku katikati ya tumbo lake likionekana amemeza mtu, kwa sababu umbo la binadamu lilionekana kwenye mwili wake. Sasa uoga ulianza kunishika mara mbili zaidi na kujikuta nikizidi kutetemeka huku mkojo ukinitoka kwa uoga. Tulia, na utulivu wako ndio utakaotutoa hapa tukiwa wazima, jamaa alizidi kunisisitiza. Kaka, tulisikia sauti ikiita upande wa pili na pale tulipokuwepo sisi. Vipi? Jamaa aliuliza, na hapo walikuwa wanazungumza kwa sauti ya chini ili kusudi wasije wakasikika. Ushampata? Ndio, nimempata na niko naye hapa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Ngoja kwanza huyo nyoka atulie alafu tuondoke, jamaa alizungumza huku akiniachia na kunitaka nichuchumae chini. Tulitulia kwa muda kisha tukaanza kuinama na kutambaa kuelekea kule ambapo tuliweza kusikia ile sauti ya mwenzetu ikitusemesha. Tulipoungana ndipo tulipoweza kujua ya kwamba Kumbe tulikuwa wengi na wote tuliokuwepo pale tulikuwa tumevaa magauni yanayofanana. Haya, kama kawaida jamani, tunashikana mikono na hakuna kuachiana mpaka tufike tunapotakiwa kufika. Sawa? Yule jamaa aliyeniokoa mimi alizungumza huku akiwa ananishika mkono na kumshika mtu mwingine aliyekuwa mbele yetu. Safari ilianza ya kuelekea mahali ambapo mimi binafsi sikuwa napafahamu hata kidogo. Nakwambia usiku huo tulitembea na kuvuka baadhi ya mabonde mpaka tukajikuta tunakutana na jua la asubuhi. Na jua sasa lilipochomoza ndipo nilipoanza kuona vizuri, na kila mmoja aliweza kumuona mwenzake kwa jinsi alivyokuwa hatamaniki, kwa jinsi alivyochafuka kutokana na zile hekaheka za usiku kucha. Yale magauni meupe tuliyokuwa tumeyavaa yalikuwa hayatamaniki kwa jinsi yalivyokuwa yamechafuka kwa matope na kufikia hatua hata kubadili rangi yake ya asili. Watu walikuwa wachafu na kila mmoja alikuwa hata ajali ile hali. Kilichonipa faraja ni kwamba sura zote nilikuwa nazikumbuka kwa sababu niliziona siku ile tulipokuwa tunaingia kwenye kile kiwanda kwa ajili ya kuomba kazi. Sasa tunafanyaje ndugu zangu? Maana ndio tumekuja kutelekezwa kwenye huu msitu na hakuna anayepajua hapa ni wapi. Jamaa mmoja alizungumza huku akiwa anataka kukaa chini. Shida ni kwamba hatujui ni wapi tunatakiwa kuelekea, maana ni kama tumekuja kutupwa ndani ya chungu hivi. Hapa tunatakiwa kutuliza akili jamani. Nilijikuta nikichangia mada. Hilo lolisema kaka hapo ndilo la msingi. Jamaa mwingine ilimbidi aniunge mkono. Wakati tunaendelea kujadiliana, mara tukawa tunasikia kama kuna kundi la ndege likipiga kelele angani kwenye miti, na ndipo na sisi wote tukatulia kusikiliza hizo kelele za hao ndege. Lakini baada ya muda kidogo kukatulia na hali ikawa shwari kama awali, na tukataka kuendelea na maongezi yetu, lakini ghafla tukajikuta tunatandikwa na kitu kama mkia na kila mmoja akaenda kuangukia mahala pake. Asee, alikuwa ni nyoka mkubwa sana, tena wale nyoka wanaoitwa anakonda, na kwa bahati mbaya alikuwa mwenye hasira na alionekana kama kajeruhiwa kichwani mwake. Sasa varangati zima akaja kutushushia sisi na hatukuwa na la kufanya zaidi ya kujitetea, lakini wapi, alikuwa akituadhibu vikali na ule mkia wake. Ukikaa vibaya basi unajikuta ukimezwa na kuishia tumboni mwake. Na kwa bahati mbaya zaidi bwana, kumbe hakuwa peke yake, walikuwa wako wawili, na wanakwambia hawanyoka bwana wana tabia ya kutembea wawili wawili, yani dume na jike. Na kama ukimwona dume basi ujue jike na lenyewe liko karibu na hayo mazingira. Ilikuwa ni hatari na nusu, maana jamaa zangu kama wanne waliweza kupoteza maisha pale pale. Wawili walimezwa na wale nyoka na wengine waliweza kuangushiwa miti na ikawaponda na kuwaua. Sasa kasheshe ikawa imebaki kwetu sisi watu sita tuliokuwa tumesalia kwenye kile kikundi, maana wale nyoka walionekana bado wana hasira na hawakutaka kumwacha mtu yeyote aliyekuwepo pale. Walifanikiwa kutudhibiti na kutuweka kwenye himaya yao na hatukuwa na jinsi, lakini kwa bahati nzuri na mbaya walionekana watu wa msituni waliokuwa wamevaa mavazi ya ngozi na silaha zao za jadi wakituvamia sisi na wale nyoka. Sasa wale nyoka walipowaona wale watu ndipo walipozidi kuchachamaa na kuanza varangati upya, huku wale jamaa na wao wakiendelea kuwashambulia kwa silaha zao za jadi. Ulikuwa ni mpambano wa ajabu sana, maana wale jamaa licha ya kuwa wanauawa lakini walikuwa hawataki kuwaachia wale nyoka mpaka wale nyoka walipokuwa wanataka kukimbia, lakini jamaa walikuwa wameshatega mitego yao na kuwanasa wote wawili kwenye nyavu zao kubwa na kuwashika. Wakaanza sasa kuwachoma na vijiti vyao ambavyo viliwafanya wale nyoka walegee na kupoteza fahamu. Kisha sasa wakatugeukia sisi na kutubeba kwenda nao kwenye kambi yao. Kiukweli wale jamaa machoni Walionekana kabisa walikuwa hawana nia njema na sisi, maana walikuwa wakitutazama kwa macho ya ajabu sana na kama walikuwa wakitutamani. Na ilifikia kipindi hata baadhi yao walikuwa wakidondosha mate kila walipokuwa wanatutazama. Ile hali ilinifanya nianze kuingiwa na mashaka moyoni mwangu na kuanza kuwaeleza wenzangu ambao walikuwa wamekwisha kata tamaa na kuamua ya kwamba liwalo na liwe, maana hawakuwa na uwezo wa kupambana na wale watu. Hatimaye tulifikishwa kwenye ngome yao na kuwekwa kwenye ulinzi mkali, huku wakianza na lile zoezi la kuwashughulikia wale nyoka ambao mpaka kuwafikisha pale haikuwa kazi ndogo, maana walikuwa ni wazito sana. Waliwaua kwanza wale nyoka, kisha wakawachuna ngozi zao na kuanza sasa kuwapasua na kuwakatakata vipande vipande na kuanza kuwabanika kwenye kichanja cha moto. Sikuweza kuwaelewa walikuwa wana maana gani, lakini baadaye walipokuwa wanakwenda kukata nyama na kula, ndipo nilipoanza kuelewa ya kwamba walikuwa wametengeneza kitoweo kwa ajili yao. Tulikaa pale kwa muda wa siku mbili, na cha ajabu kila siku iendayo kwa Mungu mwenzetu mmoja alikuwa akipungua na tulikuwa hatujui alikuwa anapelekwa wapi. Mwisho wa siku tukajikuta tumebaki wawili, mimi na yule jamaa aliyeniokoa nisiliwe na nyoka usiku ule, ambapo ndipo mimi niliporejewa na fahamu zangu. Wenzetu wanawapeleka wapi hawa mbwa? Jamaa aliniuliza huku akiwa amekaa mbele yangu na amefungwa mikono kwa nyuma kwenye mti. Hata sijui kwa kweli yani. Wakati namjibu hivyo ndipo nilipowaona jamaa wakija kumchukua yule mwenzangu. Walikuwa wanaongea lugha ambayo hata sisi tulikuwa hatuijui na hata tulikuwa hatujui ni kabila la namna gani na la wapi, maana ndio mara yetu ya kwanza kukutana na watu kama wale. Maisha yao hawa watu yalikuwa ni porini tu, na hata nyumba zao walikuwa wamejenga msituni, na zilikuwa sio nyumba za kusema eti imara. Hapana, walikuwa wamejenga nyumba za kuegesha tu kwa kutumia baadhi ya fito na nyasi. Walipomchukua yule mwenzangu niliweza kuwaona kwa mbali wakimchinja na kukinga damu, kisha wakawa wanawapaka watoto zao wadogo wa kiume wenye umri wa miaka kama 5 hivi na kuwaacha wakacheze, huku mwili wake wakiuning'iniza kwenye mti na kuanza kumchuna ngozi yake, huku wakiwa wanazungumza na kucheka kuonesha ya kwamba wanafurahia lile swala. Walipomaliza kufanya vile, nikaona mmoja wao akimkita kisu na kumpasua tumboni na utumbo wake ukamwagika sambamba na damu, huku wengine wakikinga vyombo vya miti kwa chini. Nilibaki nikiogopa sana na kutetemeka, lakini kusema nikimbie nilishindwa kwa sababu nilikuwa nimefungwa, na hata nikisema nikimbie nisingeweza kufika mbali kwa sababu huu msitu nilikuwa siufahamu, na wale watu walionekana kabisa kuufahamu huu msitu nje ndani, na hata ukisema ukimbie huwezi ukawakwepa ndani ya ule msitu. Walimaliza kufanya walichokuwa wanakifanya, na ndipo nilipoweza kufahamu ya kwamba wapi wenzetu walikuwa wanapelekwa kila siku. Sasa kichwani nikawa nawaza ya kwamba na mimi kesho zamu yangu kufanywa kama vile, na moyo sasa ukawa unazidi kuumia kwa uoga. Nakumbuka siku hiyo usiku uliingia, na kila niliposema angalau nilale nilishindwa. Usingizi uligoma kabisa, na kujikuta sasa mimi nikiwa mlinzi wao na wao wakiwa wote wamelala. Lakini baadaye kidogo, karibia na majira ya saa 10 usiku, usingizi ulianza kuninyemelea, na ndipo nilipoweza kuona kama kuna watu tofauti na ile jamii wakiingia kwenye ile kambi, na kama walikuwa wakivamia kwa kunyata. Hata muda haukupita, nikaanza kuona baadhi ya walinzi wa ile ngome wakiuawa kimya kimya, huku wakivutwa pembeni na kufichwa polini, na ndipo sasa nilipoweza kugundua walikuwa ni wanajeshi, lakini sikuweza kuwatambua walikuwa wanajeshi wa nchi gani kwa sababu ulikuwa usiku sana. Walifanikiwa kuja kunifungua na walikuwa wakiongozwa na kifaa walichokuwa nacho mkononi, na baada ya kunifungua walinichukua na baadhi ya wengine walikimbia na mimi kwenda msituni, mahali ambapo kulikuwa kuna mto mkubwa, na kuniingiza kwenye boti ya kijeshi na kunifunika kwa mablanketi mazito kwa ajili ya baridi. Nakumbuka tulikaa kwenye ile boti mpaka kulipopambazuka na kufika asubuhi, na ndipo baadhi ya helikopta za kijeshi zilipoanza kurandaranda juu ya ule msitu, na wanajeshi wengi wakiwa wanashuka kuja chini na wengine wakija kwa kutumia boti. Walikuwa wengi sana na walikuwa wakiongea Kiingereza na wengine walikuwa wakiongea kama Kireno ama Kibrazil. Kiukweli zile lugha zilikuwa zikinichanganya kichwani na kujiuliza kama sio Tanzania, sasa huku nilikokuwa nimefikaje fikaje na nilifika kwa kutumia usafiri gani? Wakati naendelea kujiuliza kichwani, mara akaja mwanajeshi mmoja wa kizungu na kuniuliza, "Are you okay?" Niliishia kumjibu kwa kichwa huku tukiwa tunatazamana, na akanishika mkono wangu wa kulia na kuchukua kitu kama kisu hivi, kisha akanichoma na kukibinua na kutoa kitu kama chip na kuiweka kwenye kifaa chake. Nini iko? Nilimuuliza huku nikiwa na kishangaa. What? Aliniuliza kwa mshangao. Niliguna maana ilikuwa ni lugha gongana. What did you say? Nikabaki kimya huku nikiwa sina la kuzungumza, maana mimi nilikuwa simuelewi alichokuwa anakizungumza na hata yeye alikuwa haelewi ninachokizungumza. He speak Bantu language, yule mwanajeshi alizungumza huku akimueleza mwenzake aliyekuwa anakuja kwenye ile boti. Swahili? Jamaa akamuuliza. I don't know. Hey you, speak Swahili? Mwanajeshi mwingine aliniuliza. Ndio, nilimjibu kwa vile nilisikia Swahili. Unaitwa nani? Yule mzungu aliniuliza huku akija kukaa mbele yangu. Naitwa Ujugu. Ujugu? Oh, unatokea wapi? Tanzania. Tanzania? Jamaa aliniuliza kwa mshangao, kisha akawatazama wenzake. Ndio, Tanzania. Kwani hapa tupo wapi? Msitu wa Amazon nchini Brazil. Amazon Brazil? Nilijikuta nauliza kwa mshangao kwa sababu vitu alivyokuwa akinitajia mimi nilikuwa navisikia tu kwenye vyombo vya habari na kuvisoma kipindi niko shuleni. Mlichukuliwa na watu wanaofanya biashara ya wauzaji watu, na ndipo walipokuja kuwauza kwa watu waliokuwa wanafanya utafiti wa jamii za viumbe wanaoishi kwenye huu msitu ili wajue wana treat vipi pindi watakapokutana na nyie. Yule mzungu alizungumza. He? Nilibaki kushangaa tu. Tulipopewa taarifa na baadhi ya watu pale Uholanzi wakati wanabadilisha ndege, ndipo tukawa tunawafuatilia, na kwa bahati nzuri tuliweza kukamata mitambo yao ambayo ilikuwa ikiwafuatilia kwa kutumia chipu walizokuwa wamewabandika milini mwenu. Nadhani ndizo zilizotusaidia mpaka kuwapata nyie hapa. Yule mzungu aliendelea kuongea Kiswahili fasaha licha ya kuwa rafudhi yake ilikuwa inampatia shida sana. Sikuweza kuamini kwa kile nilichokuwa naelezwa na yule mzungu. Ilinibidi tu nibaki nimeduaa, maana sikuwa na jinsi zaidi ya kufanya hivyo. Kwa bahati nzuri nilichukuliwa na kuondolewa kwenye ule msitu wa Amazon na kupelekwa katika jiji la Rio de Janeiro. Kisha wakafanya utaratibu wa kupelekwa nchini Marekani kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa. Nilikaa pale kwa muda wa wiki mbili kwa ajili ya kupimwa na kutoa ushahidi, na mwisho wa siku wale jamaa waliweza kufanya ule unyama walishtakiwa na kueleza walipe fidia. Baada ya hizo wiki mbili nilifanikiwa kurudishwa nchini Tanzania, huku wale watuhumiwa wakiendelea na kesi mpaka pale walipohukumiwa kwa kusababisha vifo vya watu takriban 20, na pia walinipa fidia kwa kile kitendo walichonifanyia. Ndugu msikilizaji, na hivyo ndivyo nilivyoweza kupona ndani ya msitu wa Amazon nchini Brazil. Lakini yote hiyo ilitokana na tamaa za kutaka pesa nyingi kwa wakati mmoja ili nipate mafanikio ya muda mfupi.
Vijana wenzangu, tufanyeni kazi na sio lazima tukimbilie jijini Dar ndipo tupate maisha mazuri. Hata vijijini kwetu tunaweza kuwa na maisha mazuri kwa kulima na kufanya masuala mazima ya ufugaji. Na hii ndani ya msitu wa Amazon. Imeandikwa na kuleta kwenu na Amani Hussein Kigoye kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Namba zetu ni 0677 062 012. Ni mimi msimuliaji wako Amani Hussein Kigoye aka Handsome Boy nisiyejijua, Black Bad Boy, sauti ya Simba, nikiunguruma kutoka Simulizi Mix HQ. Hii ni story fupi. Ukitaka story fupi nyingine usisite, jaribu kusubscribe katika YouTube channel yetu jina la Simulizi Mix. Pia unatupata Instagram at Simulizi Mix, Twitter at Simulizi Mix. Kama bado hujapakua app yetu ya SMix App, nenda Play Store, search SMix App, then pakua, weka kwenye simu yako ili uendelee kujipatia simulizi fupi na simulizi nyingine ndefu nyingi zilizotungwa na kuandikwa na waandishi hodari na kusimuliwa na wasimuliaji hatari. Sauti za simba, sauti za zege, sauti za mtu mzima umbo mdogo. Tukutane tena katika simulizi fupi nyingine ama simulizi ndefu. Chao.